Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana ACK humu nchini Jackson Ole Sapit ameweka wazi kwamba kama kanisa wanaunga mkono hatua ya Marekani kuondoa baadhi ya misaada mingi, huku akisema ni wakati wa viongozi wa Afrika kuamka na kuwajibika ipasavyo katika kuangazia masuala muhimu ya watu wa mataifa yao. Akizungumza katika chuo cha St Paul Limuru, Ole Sapit amekariri kwamba kuwepo kwa misaada mingi kutoka kwa mataifa ya kigeni hususan Marekani na Uropa kumetumika vibaya na viongozi katika ubadhirifu wa fedha za umma ambazo zinapaswa kufanikisha miradi muhimu.
It's a wake-up call to our leaders in the way we manage our public resources and in the way we manage our affairs and take advantage of what already God has given us. We are given a balanced climate. We can grow food and we can satisfy ourselves if we have the right programs. So I think Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis, they think deeper. And I hope we can think deeper now. And partially, I thank Trump for the disruption. The other big problem to our development agenda is greed, and particularly to us leaders, when we take it away from people, and instead of development, we focus on collecting for ourselves. We should be reminded that no matter how much we amass, we will leave it behind.
Ripoti ya mwanapatholojia.